Anyway family, nilikuwa kanisani thus nimechelewa kufanya analysis, lakini kila kitu kipo smart. Najua wengi mpo njia panda mkijiuliza, je, Kizibo ni mchawi ama mbona kama mapichapicha hivi? Jibu ni kwamba huyu sio Kizibo bali ni mganga Karaba, na kwa namna mchawi Karaba ama mganga Karaba amekuja kwa umbo la Kizibo na kaona haitoshi kafanya mapichapicha, even hata kwa staili aliyokuwa nayo hapa mwishoni ni kama anataka kukimbia, mambo imekuwa ngumu kwa upande wake. Kibaya zaidi ameshajivika sura mbaya, kwani Kizibo original anakuja na kama akifika lazima hali ya hewa itakuwa ni mbaya. Muda huo mke mtarajiwa wa Rahasa tayari kimeshamnasa, mme wake ameshatambua kuwa anasalitiwa na ujumbe umetumwa ikiwa simu haijakatwa. Tafsiri ya kuwa ujumbe umefika salama, na kinachomfanya Reni abaki hapa nyumbani ingawa mme wake anamchiti sijui ni nini, but jambo ambalo linaenda kuibuka hapo mbele sipaswi kukuambia hivi karibuni, just wait. Una uhakika kuwa Kizibo anaenda kwa kaka yake? Kuna kitu kipo pending, bila kutumia akili mnemba huwezi kuelewa wala. But kwa nini mke wa Baba Karobo anaungana na polisi ili kumshinikiza mmewe akamatwe? Je, na yeye yuko kwenye kikosi cha Mr. Pasa na mwenzake Martin? Utamu unazidi kunoga pale ambapo Fashion na mambo imekolea, naona kila mmoja anazungusha ulimi kwenye lips. Hii ni ishara kuwa lazima watapatana kwa nyumba moja, chumba kimoja, mwili mmoja. Pasta nipo hapa, lazima nitaifungisha ndoa. Well, kabla tusonge kusonga, kwa wale wote wanaofurahi kuona Baba Karobo anaokolewa ingawa mambo inakuwa kama ngumu kwa mganga Karaba, pamoja na wale waliofurahi kuona Remi kimemnasa, lakini pia wale wanaotamani kujua next episode itakuwaje. Well, fanya hivi chap chap, make sure una like video hii, kisha unafinya neno subscribe ili kupata update kwa saa husika, then una turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. Kisha andika komenti yako ukitamani mke wa Fashion atokezee faster ili mganga Karaba wa mchongo kimrambi, huku ukingoja ni kusuke ubongo kwa kina. And kwa wale wanaofuatilia taarifa hizi kutoka TikTok, video nzima ipo mjini YouTube kwenye account ya Kibox Media. Baada ya kusema hayo, I'm Timothy, piga pamoja na break, kisha tuanze mchakato kwa kina. Tukianza na concept ya kwanza kuhusu tukio la Baba Karobo, as tunazoom kutambua next episode itakuwaje. Kama kweli mke wa Fashion kwa maana ya Kizibo akawa amefunga safari kuja kwa kaka yake, lazima kaka yake atastuka tu kulingana na situation ambayo mdogo wake atakuja nayo. Kwanza, huyu mdogo wake feki kwa maana ya mganga Karaba amekuja na mkate. Kwa hiyo kama huyu Kizibo original akaja bila mkate, itakuwa ni best way ya Baba Karobo kutambua kuwa mambo sio hii. Hapa kuna kamzimu kanafanya maajabu. Ila kwa namna mke wa Fashion alivyokuwa na akili mbovu, kafanya makusudi kumlazimisha Fashion amsindikize ili akatae aende kwa mbebe wake. Hilo liweke akilini. Ila hakikisha kuwa unatambua kama mganga Karaba kajibadili, maana yake anajua kabisa Kizibo anafika eneo hilo, na kama kajibadili na kunyakua mkate, basi huenda Kizibo na yeye akanunua mkate kama ule ambao mganga Karaba amenunua na kwenda nao. Sasa tatizo linakuja pale ambapo Kizibo asije huku kwa kaka yake, aende kwa Kipara. Then next time aje kumsalimu kaka yake na ambiwe haya ambayo anayaona hapa, sijui itakuwaje, patashika nguo kuchanika. Na ukumbuke kwamba Baba Karobo aliachiwa maagizo kwamba chakula chochote ambacho kinatoka nje na mazingira ya nyumbani asikile. Kwa hiyo hata kama ni kweli huo mkate ambao Kizibo atakuja nao ukawa una shida, lazima Baba Karobo ataukataa tu, kwa sababu alishaambiwa na Kichupa asitumie chakula cha aina yoyote kinachotoka nje kwa sababu hakitakuwa safe. Ila sasa huku kwa Remi na kwa namna akaambiwa na Rahasa, binafsi nafikiri anaweza kukaza, yes, yani akakaza kwa Mr. Ndevu za Mbuzi ama Mr. Ndevu za Chui na kubaki na mume wake mtarajiwa. Tatizo Remi ni ndumila kuwili. Kwa nini amdanganya Rahasa kwamba alikuwa anaomba? Mimi anaomba msamaha? Na kwa akili ya kawaida unaona Remi akijifunza kupitia hali hii au akili kama barafu? Wakati hayo yanakupasua akili na kukuacha mdomo wazi, Huku kwa Fashion mambo ni kama inaenda kunoga hivi. Halahala Kizibo alifumania hili penzi jipya, sijui itakuwaje, lakini wacha inyeshe tuone panapovuja. Kwa namna Fashion anateseka, heri apate amani na furaha kuliko kuona mwenzake anakula chipsi, yeye anakamua maji tu. But kabla tusonge kwa deep analysis, nichukue muda mchache nikujuze dhumuni la sauti yangu pamoja na video hii. Karibu Kibox Media, I'm Timothy and video hii itakujuza mambo yafuatayo. Kwanza, analysis ya matukio ambayo huenda yakaja kutokea kwenye next video. Pili, itakujuza kuhusu mambo niliyoyapenda na yale ambayo sijayapenda kulingana na impressive events zilizopo ndani ya video hii kwa niaba ya wengine. Tatu, ikiwezekana nitakupasha habari juu ya jumbe kadhaa zinazoakisi uhalisia wa maisha yaliyopo kwa jamii zetu kupitia matukio yaliyopo kwenye series. Hivyo nifuatilie kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili uweze kunielewa zaidi na kunaweka ubongo kuhusu analytical review kutoka hapa Kibox Media. Bila ya hivyo, nina hakika unaweza kupata kakasi kidogo, but usijali, Timothy nipo hapa, twende kazi. Segment yetu ya mwisho itahusu mambo niliyoyapenda na yale ambayo sijayapenda kulingana na impressive events zilizopo ndani ya video hii. Kwanza, nimependa namna mganga Karaba kina mramba ambacho anakiona hapaswi kusalia katika eneo hilo, ila nimejipatia maswali, huyu aliyekuwa anaidai pete sawa ni mganga Karaba, lakini kwa nini sauti iwe kama mwanamke asifahamika? Yaani kile kipindi ambacho amejigeuza kutoka kwenye umbo la paka mpaka kuwa kizibo, ile sauti ambayo ilikuwa ikisikika kipindi anaongea niliona kama haifanani na kizibo original, but nina hakika hapa kuna namna. Lazima yupo muhusika X anaisimama nyuma ya nguvu za mganga Karaba, tena sio mtu mmoja bali ni wengi sana. Hii haiwezi kusemeka, ni nzito kumeza. Jambo la pili, roho mbaya alionayo Mama Karobo, kuna wakati hata shetani hukataa watu kama hawa. Natamani apewe talaka kimkute kama Mama Karobo wa kwenye Baba Yangu Kipofu, ili mambo iwe ngumu kuliko. Na muda ambao Baba Karobo anakuwa kanawiri ndio muda ambao mke wake anauza tembele mtaani na hakuna ambaye anapaswa kununua mpaka miguu yake yote magaga. Jambo la tatu, Rahasa anapaswa kubadili msimamo wake kwa Remi. Kama akiona mambo ipo nzito, huyu mwanamke ni mnafiki sana, anajifanya kutetema sebuleni kama jenereta, kumbe ni kibaka tu. Kama hamtaki Rahasa aseme tumtafutie mke mzuri. Rahasa ametulia kimya, eh? Smart boy. Nne, moment za Fashion na Remi zinavutia kutazama mapumziko mafupi yajayo, kwani kila lenye mwanzo lazima liwe na mwisho na hakuna marefu yasiyokuwa na nini na ncha. Natamani wapendani zaidi mpaka Kizibo Chipsi ajute. Finally, umefurahi kwa namna gani baada ya kuona series inatoka kwa muda mwafaka tena kwa kuwahi, japo dakika zimepungua kiasi, si ndivyo? Yes, so team Baba Joan tunaomba, unajua mnatumia muda kuandaa, lakini mkitubariki kwa kuongeza dakika kwenye next time itakuwa poa sana, na ikiwezekana twende kwa 30 minutes, yani dakika 30 ama 20 plus itakuwa inanoga mno, kwa sababu series ni kali, dakika zikiwa kidunchu tunakosa uhondo mtamu, na imani next episode mambo itakuwa ndefu kidogo. Msije mkasema oh, Timothy ni chawa. Hapana. Asante kwa kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi. Make sure na like video hii, kisha unafinya neno subscribe ili kupata update kwa saa husika, then turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. Lakini kabla sijamalizia kitu cha mwisho ni kwamba nimenotice tokea Chiko aondoke hatujafahamu huko Marekani amekwenda kufanya kitu gani na kwa nini hajarudi mpaka sasa. Mzigo mkubwa umeelemea kina Pasa, kwa sasa anaishi kwenye pete, sijui anakula nini, wamekaaje humu ndani, mambo ni mazito. Timothy nipo hapa, drop comment yako yenye maoni stahiki. Wanafahamu Kibox Media wapo hapa, watakupa like na kukujibu kulingana na maoni yako. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha Kiswahili, maana ukiandika comments yenye misamiati tata haisomeki, haieleweki, wakati sehemu ya kuedit ipo, basi edit ili comment yako ing'ae. La sivyo, kama ipo kama kamzimu, hufuta mara moja, kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. See you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media Family, they will respond it if possible. Ciao.